Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Majina ni Pastor Jane Muthenya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani yangu. Mchana wa leo nimekuja mahali hapa katika platform hii ambao tunahubiri neno la Mungu, tukaweze kuongea maneno la Mungu, tukaongee maneno ya Mungu mahali hapa ambao itaenda kutusaidia wewe, inisaidie mimi na wewe. Maana neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, inaenda hivi ikirudi nyuma, imekata kama msumeno. Na hakuna mtu yeyote anaweza kusema anajua neno la Bwana. Ni neema tu tumeleemika kuwa watumishi wa Mungu. Kwa hivyo siku ya leo nakukaribisha mahali hapa, na kabla sijaenda kuachilia neno la Mungu, naenda kuachilia wimbo unasema hakuna jambo ngumu linalomshinda Bwana. Naomba tusikize pamoja, na ikiisha nitaomba, tasoma neno la Mungu na tutaendelea. Karibu na Bwana wa neema akubariki.
Nakushukuru kwa umbali huu umenifikisha. Kwa neema yako tu ukanipa nafasi. Asante Bwana.
Hakuna jambo gumu linakushinda Bwana, hakuna jambo gumu linakushinda Bwana. Magonjwa unaponya, hakuna jambo gumu. Magonjwa unaponya, hakuna jambo gumu. Hakuna jambo gumu linakushinda Bwana, hakuna jambo gumu linakushinda Bwana.
Wewe ni Mungu wa miungu.
Wainua walioshushwa, hakuna jambo gumu. Wainua walioshushwa, hakuna jambo gumu. Oh, jambo gumu, oh, linakushinda Bwana. Hakuna jambo gumu linakushinda Bwana.
Unaponya saratani, unaponya kifua kikuu.
Kuna jambo gumu Bwana. Wafungua waliofungwa, hakuna jambo gumu. Wafungua waliofungwa, hakuna jambo gumu. Hakuna jambo gumu linakushinda Bwana, hakuna jambo gumu linakushinda Bwana. Kifo na mauti ubarikiwe Yesu,
Uinuliwe
milele. Umenikomboa na magonjwa, hakuna jambo gumu. Umenikomboa laana, hakuna jambo gumu. Hakuna jambo gumu linakushinda Bwana, hakuna jambo gumu linakushinda Bwana, hakuna jambo gumu linakushinda Bwana, hakuna jambo gumu Shinda Bwana.
Wewe ni muweza yote, Simba wa Yuda usifiwe.
Muweza yote, Yuda usifiwe. Wimbo ndio huo unasema kuna jambo gumu linalomshinda Bwana. Nimeimba tu direct kwa sababu ufunuo niliopata ndio huo tu, na kila mtu ameitwa na njia yake. Lakini umesikia wimbo inakuambia kuna jambo linalomshinda Bwana. Siku ya leo naenda kusoma katika maandiko matakatifu. Tunaenda kusoma Luka 15 mstari wa 11. Ni kuhusu yule mwana mpotevu. Mstari wa 11 inasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babake, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. 13. Hata baada ya siku nyingi yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akafanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu likaingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. 15. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. 16. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda walilokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. 17. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kuzaza, nami hapa ninakufa kwa njaa. 18. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumwa watumishi wako. 20. Akaondoka akaenda kwa babake. Akaenda kwa babaye. Alipokuwa angalia mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. 21. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. 22. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora na kumvika, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. 23. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule kufurahia, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushughulikia. Bwana alibariki jina lake. Wacha tuombe. Bwana Eba, katika jina la Yesu, sante kwa neno la mchana wa leo. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Sante Yesu, mfalme wa falme, Roho Mtakatifu wa Mungu, na kukaribisha mahali hapo, ukatupe ufunuo katika neno lako, ikasaidie Bwana yule umetaka siku ya leo asaidike. Siwezi bila wewe, nitumie kama chombo, niwe kama platform yako for your honor and glory. Nanyenyekea tu Bwana, naanguka na wewe uwe mwingi, nafungua ili Bwana nawe ukaongezeke. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na hata kuamini. Amen and amen, watu wa Mungu.
Hii neno linasema kuna mtu alikuwa na wanawake wawili, wanawake au ni kama vijana tu, na mmoja wao mdogo wake akamwambia Bwana, baba, ningawie mali yangu. Na baba naye ni mwenye haki akawangawia. Alipowangawia huyu mdogo akaenda. Maandiko inasema alienda kule akaharibika kwa mambo mabaya, usherati, akaishiwa na ile mali ambao alikuwa amegawiwa na baba yake. Na alipofanya hivyo, njaa ikakuja katika ule mji, na akashikamana na mtu alikuwa na shamba la nguruwe, akamweka huko. Na huyu mwana akawa na chakula, hakuna wa kumsaidia na hakuna mtu aliyemjali. Na akiwa mahali pale, roho yake akajirudia. Nataka kusema kuna kujirudia. Akajiuliza, je, babangu, kwa nyumba ya baba yangu ni wangapi wanakula mpaka wanazaza? Kuzaza ni kukula mpaka zinabaki, unabakisha ya kesho. Na akasema yeye ataamka na ataenda kwa babake, amwambie baba, nimekosa mbinguni na nimekukosea wewe duniani pia, na amuombe msamaha na amfanye kuwa mtumwa, asimuite mwana. Ili neno linatufunza nini? Sisi watu ambao tumeokoka, tunaye baba yetu Mungu wa mbinguni ambaye alitoa Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yetu, akatufia msalabani, akatezwa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akatupea ushindi wa wokovu. Neno la Bwana linasema, na yule aaminiaye asipotee, bali anakuwa na uzima wa milele. Nikwambie kitu mtazamaji, unaweza kuwa katika maisha yako kuna vitu uliomba Mungu, ukamwomba baraka, Bwana niinue, Bwana nibariki. Ulikuwa umeisha kabisa, ulikuwa unampenda Mungu, na ulipopewa zile baraka zikakuzuia, zikakupeleka kwa maisha, ikaweka kando na Mungu, zikakuweka kando na Mungu. Wewe mwanaume ulikuwa unaomba mke, ukapewa mke, ukaacha kwenda kanisani, ukaacha kutafuta Mungu. Wewe mtumishi wa Mungu ulikuwa unatafuta Mungu kwa sababu ya huduma, Bwana akakuinua kwa huduma. Sasa una haja tena ya kutafuta Mungu, unasherekea mambo ya duniani, ukaingia katika mambo mabaya, ukaingia ukarudi kuwa mtu wa kawaida. Hii neno mfano yote imepeanwa katika Biblia hili, imepeanwa kwa ajili ya watu wameokoka, ipeanwa kwa wenye dhambi. Na mtu mwenye dhambi sio yeye nasema leo, wewe nitakuumbilia yako na nitakuombea toba. Kwa hivyo katika maisha haya kuna ile kuchanganyikiwa kwa watu. Utaona mtu ako mwenye dhambi na anasema Mungu anajua kwa nini anapitia hayo. Nikuambie kitu, kuna maisha ya mwanadamu wa kawaida na kuna maisha ya mwanadamu aliyeokoka. Kwa hivyo wewe ambao hujaokoka, wacha niruke kidogo kile nilikuwa naendeleza. Aliulizwa ndani ni kwa sababu hujapokea Yesu Kristo kuwa mwana na mwokozi wa maisha yako. Hali ya mtu ameokoka si hali ya mtu wa dunia. Mateso ya mtu ameokoka si kama mateso ya mwenye dhambi. Maana mateso ya mwenye dhambi ni dhambi zinamtesa, si ufalme wa Mungu. Na huyo ambaye ako katika ufalme wa Mungu anatesekanga kwa sababu anafunzwa, kwa sababu kuna gharama ya kuama pale ukikuja hivi. Wakati ule ulikuwa katika maisha ya kale na unahamishwa na ufalme wa Mungu unaletwa pande hii. Kuna hiyo shida iko hapo tu katikati, ili ujaribiwe kama utarudi nyuma ama utaenda mbele. Nataka kukuambia wewe ambao umeokoka na uko katika hali hizo zinakusumbua mpaka watu wanakucheka, wanakuambia tunafanana na wewe. Kuna wakati moja nilipitia mashida, mtu mmoja rafiki yangu alinihurumia sana na akaniambia aki huyu Mungu amekutesa sana, na akaniambia ili sisi tunaendanga kwa mganga. Huyo rafiki yangu aliniambia hivyo, acha nimuite rafiki, maana kuna kile alifikiria akakuja kuniambia hivyo. Aliponiambia hivyo, nilimwambia nitaishia Mungu, na hii mateso napita ni ya muda, hii njaa nalala nayo ni ya muda.
Wakati huo nilikuwa nateseka sana kwa hali niliyokuwa ndani, lakini nilikuwa nimesimamia imani yangu nikijua so long as Mungu anaongea, ananiambia nitakuja. Nilikuwa nangojea Mungu akanihurumia, akaona heri wao wanaenda kwa waganga, heri wao wenye dhambi, maana wao hawaulizwi chochote. Lakini mimi kila siku ni mbio, kila siku nateswa, kila siku naumizwa roho, napigwa pande hii, napigwa. Haki nikwambie mpendwa, sikuwa na mahali pa kulalisha kichwa, sikuwa na mtu alinipenda. Nilichukiwa, nikaonekana dada amechanganyikiwa, mama amechanganyikiwa. Imagine nilikuwa mama tu na watoto wangu wote. Hakuna mtoto wakati nimeanza kutumika nimeongezewa, ni wale tu nilikuwa nao, nilikuwa tu mama. So nasema nini? Wewe maybe unateseka kwa sababu umeokoka, unateswa kule huko kwa sababu umeokoka, si kwa sababu umetenda mtu dhambi, si kwa sababu Bwana amekuacha. Kwa hivyo mimi nikasimama, acha nimalize hiyo story yangu. Tukasonga tukasonga, Yesu akajitokeza kwangu kwa matendo yake na akaanza kujionyesha. Yule rafiki yangu niliambia mimi sitarudi nyuma, wacha nikufe nikiwa ndani ya Yesu. Alikuja juzi juzi akaniambia, wa kweli yule Mungu ulikuwa unaomba ni kweli alikuwa Mungu, amekusaidia, amekuinua, muishie. Ukiona mwenye dhambi akikonifesi uishie Mungu, hakika amemuona. Nasema nini? Ishia Mungu, wachana na mchezo. Usirudi nyuma kwa sababu ya hali, usirudi nyuma kwa sababu unateswa, usirudi nyuma kwa sababu watu wamekugeuka. Njia ya Mungu si ya watu, ni yako wewe. Kwa hivyo nikwambie nini? Wewe ambao unateseka kwa sababu ya wokovu, au mtu asikwambie mnafanana, yeye anateseka juu yako kwa dhambi. Lakini wewe maandiko husema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humkomboa na yote. Hiyo neno naweza kusema ni ya ukweli, maana ni kweli niliteseka na Bwana ameniokomboa kwa yote. Na hata haya naingianga ndani ananikomboanga. Na nikwambie kitu wewe, Mungu akikukomboa katika hali, haurudingi tena kwa hiyo hali. Lakini ukijikomboa na hali, hali itarudi tena. Ukiinuliwa na mwanadamu, mwanadamu tu mkikosana atakushusha chini. Ni wimbo wa Bahati Bukuku. Sikuelewa vile anasema, lakini leo najua. Turudi katika maandiko ya mtoto aliyeitisha mali yake. Maybe wewe dada uliomba Mungu akupee mume, akupee kazi, kuondolee maadui, na katika hali hiyo akakupea tu kile uliomba, na ulipopewa ukatoka. Kumbuka tunasoma Luke 15:11 mpaka mstari wa 20. Ukiendelea sana utaona vile baba alifanya, mtoto akapalishwa pete, mtoto wangu alikuwa amekufa, akanini, akafanyilishwa vitu hapo. Nataka kukuambia nini kupitia hii neno la leo? Nataka kukuambia nini wewe ambao uliomba Mungu, ulikuwa unateseka, ulikuwa unatafuta Mungu mchana na usiku, ukimulilia Mungu aweze kukusaidia. Umepewa kile umepewa na Mungu, Mungu amekukomboa, lakini umerudi kwa dhambi. Saa hii shida inakuuma. Saa hii wewe ulirudi dhambini, ulikombolewa ukarudi dhambini. Uko huko tu unahangaika. Nataka kukuambia nini? Nina habari njema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye ndiye Mwokozi, ambaye ametupa neema. Nikwambie kitu wewe unayenitazama, as so long as unapumua, unapumua, uko na break, ukiamka asubuhi unapumua, hujakufa. Uko na uamuzi wa kufanya. Wewe ambaye uliacha Mungu kwa sababu ya mali, wewe ambaye uliacha Mungu juu alikuinua, wewe siku ya leo Wewe ndiye nimekuja kwako na habari njema nikwambie, Mungu wetu ni Mungu wa nafasi ingine. Mungu wetu ni Mungu wa neema. Mungu wetu ni Mungu wa neema na rehema nyingi. Mrudie Yesu siku ya leo, mwambie Bwana, ni kweli nilikuomba ukanipea hii na imenirudisha nyuma, nimerudisha ile ushirika wangu na wewe. Rudi kwa Bwana Yesu, rudi kwa Baba yetu ambaye ni mwenye neema, ambaye ni mwenye rehema nyingi. Rudi ukamwambie Bwana, nimekosa mbele zako, nimekosa mbele ya watu, nimekukosea heshima kwa kurudi katika maisha ya kawaida, au nisamee. Naye Bwana, ukisoma hapa, huyu baba alipokelea mtoto wake, hakumfanya mtumwa tena, maana alikuwa mwana. Ukiwa mwana katika ufalme wa mbinguni, hakuna wakati hata moja utakuwa tena takataka. Ukienda kujielewa, ni wewe uko na jukumu ya kuamka na uende hatua. Enda kwa Bwana Yesu, kneel down, muite Bwana, mwambie Bwana Yesu, nimerudi tena, niliteleza, nimeanguka, lakini nimerudi tena. Utapokelewa na utarudishiwa kile uliitiwa. Ikiwa we ni mtumishi wa Mungu ambao ulichotwa na dunia, ikiwa we ni mtumishi wa Mungu ulichotwa na tamaa za dunia, ukaingiana na watu ambao muongopi Mungu, mkaanza kuingiana, ukafunzwa vitu zile Mungu alikuitia. Rudi kwa aliyekuita. Kuna second chance katika ufalme wa Mungu. Mungu ni wa second chance. Mungu ni wa nafasi ingine, atakupea nafasi, maana ufalme wake si wa kuua, ni wa kupea mtu maisha. Ufalme wa Mungu si wa kuhukumu, ni wa kusamea dhambi. Ufalme wa Mungu si wa mateso, ni wa kukomboa watu. Jamani, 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 angalia mahali uliangukia, mrudie Bwana Yesu, mrudie Bwana Yesu, mwambie Yesu, nimejileta leo, nimejileta kwako, nimejileta unisaidie, unisamee na unirejeshe kile changu, unirejeshe ulinzi wako, nile kwako, ninywe kwako, na utamuona Mungu. Usiteswe na dhambi, usiteswe na dhambi dadangu, usiteswe na dhambi mamangu, usiteswe na dhambi mtumishi wa Mungu. Jipeleke kwa Mungu, ni yeye alikuita, ni yeye alikuteua, akakuita mtumishi wake. Haijalishi uliangukaje, haijalishi uko aje, dhambi zinaoshwa na zinakuwa nyeupe kama theluji. Rudi kwa Bwana. Wacha kusikiza watu, wacha kuongopa, kujiuliza, haki nilikunywa na wao, haki waliniona mbaa, waliniona streetini nikitenda dhambi. Oh my God, kuna madamu moja nilisikia habari zake, alikuwa anaitwa Kathryn Kuhlman, alikuwako katika orodha ya wale God's General, alikuwa msungu. Kathryn Kuhlman alikuwa anapanda ngoroba, alikuwa anavaa heels, akikanyanga tu ngoroba hivi, akipanda watu hotelini wanaanza kunena na ndimi. Na siku moja pasta mwingine wa kanisa ingine anaitwa Mister akakuja kwa Kathryn Kuhlman, alikuwa lady tu, akakuja akakutana na muhubiri, wahubiri wa kike na wahubiri wa kiume. Jichunge sana, ni nani unaendanisha na yeye? Ametumwa na Mungu ama ametumwa na shetani? Na Mister alikuwa na mke, alipokuwa na mke akaenda kwa Kathryn Kuhlman akampenda, na yule dada akaangukia mkono mbaya, na kaenda wakawa marafiki. Lakini Kathryn Kuhlman huyu ni mwanamke alikuwa anaitwa hivyo, mtumishi wa Mungu, aki katika nini orodha ya generals, akaenda wakakaa na Kuhlman na Mister. Mister alikuwa mtumishi wa Mungu wa kiume, wakiwa mahali pale Mister alikuwa ameacha mke na huyu lady hakuwa na mume, alikuwa ameitwa na Mungu. Na Mungu alikuwa anatembea hakika nyanga hapa, nasikia kuna tindishika wanauliza Kuhlman, kumbe yako kwa nyumba hii, maana Roho wa Mungu alikuwa amemjaa kwa mifupa, alikuwa amemjaa kwa mwili wake, lakini akaangushwa na Mr. Pastor wakiwa wanaishi na Mr. Akasikia hapana, sauti ikamwambia hapana, Nirudie. Haki Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu ni mwenye neema, Mungu wetu ni mwenye upendo. Akaamua kujua. Alipojiamua kujua yule dada akaambiwa hapana. Mungu akamnenea. Alipotubu Mungu akamnenea, ni stori na ni nzuri, itakusaidia wewe. Akamwambia Bwana nisamehe. Kamwambia wachana na mume wa mwenyewe na ama hapo ukafungue, maana wakati walishikana kanisa iliisha. Iliisha. Mungu wetu si wa dhambi, Mungu wetu ni mtakatifu. Wakati kanisa iliisha, ilimaanisha roho wa Mungu alitoka, maana yeye alimwacha Mungu. Alipotoka hapo, Kathryn Kuhlman alienda akafungua kanisa pale Mungu alimwambia, na kanisa ikawa kubwa zaidi. Kwa nini nimekupea hiyo habari? Mungu wetu ni mwenye neema. Sisemi watu watende dhambi. Leo nimekuja kukutoa hapo, umekaliwa wewe, unadanganywa, huwezi kubaliwa na Mungu. Ni nani alisema hayo? Amka, enda utubu kwa Yesu. Kile kilikuangusha, enda utubu kwa Yesu. Mwambie Bwana, nimekuja, nimekukosea. Unasikia mwana? Kwa Biblia anasema nini? Ataenda kutubu kwa babake na amwambie asimfanye chochote. Alitambua. Kwanza tambua dhambi yako, tambua makosa yako. Ukienda kwa Yesu utamwambia kama nimekukosea. Utamwambia Bwana, niliacha njia zako kwa sababu ya zile baraka tu ulinipea kidogo, nikaenda kando, nimekuja. Enda kwa Bwana Yesu, atakuita mwana na atakurejeshea kile ambao adui halikunyang'anya. Praise be the name of the Lord. Namshukuru Yesu kwa sababu hii njumbe najua itasaidia mtu, na wewe ambaye mhubiri dada, mhubiri kijana, ama watumishi wa Mungu, angalia unaenda na nani, angalia ni nani munaenda semina na wao, angalia ni nani unaimba na wao kanisani, mwimbaji wewe, angalia mama ni washirika gani unashiriki na wao, angalia ni kina nani mtumishi wa Mungu unaishi na yeye, angalia ni kina nani wewe ambao umeokoka, maana tumeitiwa ufalme wa Mungu, tuutangaze na tukae katika njia takatifu. Angalia ni nani uko naye umemweka katika maisha yako, ambaye huyu mtu je, si kila baraka za Mungu, si kila upendo wa Mungu, si kila ushirika wa Mungu. Jichunguze, uliza Mungu ni wewe. Na ukiwa uko na mtu na hali yake tu ni kukurudisha nyuma, mkiongea yeye fulani alisema, wanasema uko huko woi. Nasema hivi leo niwatangazie mchana wa leo, niwaambie ni haki wa watu kupeana opinion zao. Usiwahi zuia mtu kuongea vile anataka. Usiwahi zuia mtu kukucriticize. Usiwahi zuia mtu kusema haifai kufanywa hivi. Hata ni haki wa watumishi wa Mungu mtu asimame aongee vile anataka, aongee tu. Lakini wewe ambao umeitwa, sauti ya Bwana inakuambia nini? Ni nini unafanya unasikia kiko na amani na wewe? Usiende na njia ya mtu. Ikiwa utaenda na njia, wacha Bwana akwambie enda na hii. Usitolewe kwa Mungu na baraka, usitolewe kwa Mungu na mtu, usitolewe kwa Mungu juu ya kushiba. Umeshiba, unalala. Usilale. Wakati utalala ndio shetani atapanda magugu. Neno la Mungu husema mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu panda mbegu ndani ya mioyo za watu, lakini adui kuja kupangua, anang'oa, anapanda takataka zake. Umeombewa kuponywa, anakuja na kuwekea ugonjwa. Jihadhari, jihadhari watu wa Mungu. Wewe ambao umeokoka, kile kilikurudisha nyuma, nataka tukatubu. Ukainame ukaambia Mungu, sifai, si vile nilikuwa nakuja kwako, nimeshiba, nimerelax. Kuna baraka nyingi zikija katika maisha yako ni za kukutoa kwa Mungu. Roho yako isishibe. Tafuta Mungu. Hata kama umebarikiwa, tafuta Mungu. Hata kama watoto ni wazima, tafuta Mungu. Usipende Mungu Kwa sababu ya shida, akikubaliki unatoka. Kasisi, usiwe kama huyu mtoto mpotovu, alitoka akaomba mali. Ndivyo tunamwambia Mungu, Mungu nipe. Na ndio Ana katika maandiko aliambia Mungu, nipe mtoto wa kiume na nitampeana kwako. Ana aliona ya kwamba akipewa mtoto na vile amekaa bila mtoto, mtoto huyu atamtoa kwa Mungu. Akapromise Mungu. Kila baraka unaomba kwa Mungu, wacha hiyo baraka uombe, uambie Mungu nipe baraka nikutumikie, lakini si kwenda kufanya fanya vitu nayo. Kwa hivyo leo ni siku ya kurudia Mungu, na usidanganywe na mtu ati huwezi samehewa. Hakuna. Nimekupea story ya Kathryn Kuhlman. Alikuwa mwanamke mhubiri. Ukimgungu utamuona msichana mama tu thin kabisa, natembea na hii ile inatoshana hivi, lakini alikuwa na Mungu. Au katika record ya God's Generals, huyo Mungu yuko. Na maandiko ingine inasema watu wangu nitakuwa nao wakati wako na mimi. Ukiacha Mungu anakuacha, ukiwa karibu naye anakusongea. Niwaambie nini? Tungeuke, wacha kukaa kwa dhambi, wacha kutupea hadithi. Mungu aliniambia, aliniambia. Huyo Mungu saa hii anafanya hicho alikuambia, na ikiwa bado unamngojea, zidi kumngojea tu. Vile ulikuwa unaomba, hebu kwanza nikuambie, ukitaka kujua kama umetoka kando na Mungu, kitu cha kwanza utasikia sasa unataka kuwa na ushirika na watu. Cha pili, utakuwa na haja ya maombi. Cha tatu, utasoma neno la Mungu. Cha nne, utajikuta tu umeingiwa na uoga na unataka kusikia vile wanasema. Umetoka katika mpango wa Mungu. Umetoka katika mpango wa Mungu. Turudi katika misingi ya Mungu. Alitubariki. Hata wengine mliomba uponyaji. Nakumbuka mama mmoja 1997 nilikuwa nimemwandikia msichana wake. Wengi wanaweza kujiuliza 1997 ati ulikuwa na msichana wa kazi? Nilikuwa na msichana wa kazi, alikuwa ananilelea mtoto wangu, na mamake akakojeka kifua kikuu. Wakati kifua kikuu kilikuwa hata kinaua akisikii dawa. Na nikaenda kwa huyo mama, nilikuwa tu nimeokoka, sijaokoka leo, nilikuwa tu napenda Mungu hivyo tu. Nikaenda nikamuuliza mama, alikuwa analia anasema, Mungu si uniponye. Ukimwangalia mwili yote ni skeleton. Na nikamwambia tutaomba tuamini Mungu akuponye. Na mimi nikaombea mama, nikakanzo roho ya kifo tu. Nilipokanzo roho ya kifo, huyo mama alikuwa mlevi, alikuwa anatembea Kibera mbaa na baa akiimba akikunywa huko. Nikwambie uamini usiamini, huyu mama alipona. Na nikitembea tu juu nilikuwa naishi Kibera, nikamkuta kwa mbaa akiimba zile nyimbo za ndenzi, akicheza, ako na leso, akicheza vile alikuwa anacheza. Lakini kuendelea hapo sijui, but I know hizo maroho zilitoka zikaenda zikaitana zikamuingia. Sitamlaumu, maybe alikosa mtu wa kumlea, ingawa alikuwa na kijana yake pasta. So kuna vitu nyingi tunaitisha Mungu anatupa, alafu tutatutoa katika mpango wa Mungu. Chochote, baraka yote unapata kwa Mungu ni ya kukudumisha kwa Mungu na kutafuta Mungu zaidi. Uponyaji utapata kwa Mungu ni ya kukalisha kwa Mungu umtumikie. Kukombolewa na kukombolewa na maadui ni kwa Mungu kukuweka ili umuishie. Kwa hivyo siku ya leo nafika hapo, angalia roho yako, chunguza roho yako, mulilie Bwana kule umemwacha, umrudie. Hakuna kitu kinachomshinda Mungu, ndio maana nimeimbisha hiyo wimbo. Kwa hivyo saa hii nataka tuombe na wewe ili Bwana wa mbinguni akatende mema.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeachilia neno lako kwa watu wako. Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe mfalme wa wafalme. Na kuinulia mikono Bwana, na kuabudu na kuita Mungu Baba yetu na Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Huyo tumesoma maandiko, huyo mtoto aliporudi kwa babake alimpokea. Siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, natubu kila dhambi ya msikilizaji na mtazamaji. Mali walikuacha, mali tulikuacha Mungu, tunatubu dhambi zetu na tubu zao, ukawasamehe kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia leo Bwana, watakao kuja kwako uwasikize, uwasamehe na uwarejeshee uliowaita, uwarejeshee vipawa, uwarejeshee baraka zao, uwarejeshee uponyaji, uwarejeshee vitu nzuri zako, maana Bwana unatupenda na unatujali. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiye Bwana. Wasamehe dhambi zao na makosa kwa damu ya Kalvari Bwana, wakapate utakazo wako, wakapate kusamehewa. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Mwangalie huyu ndugu, mwangalie huyu dada, mwangalie huyu mama, mwangalie huyu mzee, mwangalie yule kijana, mwangalie yule mchungaji, yule mwimbaji aliacha njia zako, yule mchungaji aliacha kazi yako akanaswa na dunia, ukawasamehe Bwana. Sande kwa sababu ya siku ya leo, uwasamehe dhambi na makosa, na waombea neema na kibali. Na kuanzia leo Bwana, kupitia hii maombi, mtu akajielewe, mtu akangeuke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nasimama kinyume na kila roho zote za kuzimu, maroho za kugandamisha watu wa Mungu, maroho za kuua wito, ninawalani kwa watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Siku ya leo Bwana nawaleta kwako, ambao watasikiza hii umbiri na watasikiza hii maumbiri ambao ninahubiri hapa na ambao watatazama. Wabariki, wainue, watende mema. Asante Bwana kwa sababu umesikia. Asante kwa kunitumia na fungua ili nawe uwe mwingi kwangu, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na hata kuamini, na watu wa Mungu waseme amen, amen. Barikiwe sana na Yesu. Mgeukie Bwana. Bado Yesu ni Bwana, anatupenda, anakupenda, anakujali. Kwa hivyo barikiwa sana na Yesu anakupenda. Usidanganywe na mtu ati Yesu hakupendi juu ya dhambi. Tubu tu, endelea kwake na usizoee dhambi. Toka kwa dhambi kabisa, toka kabisa na umesamehewa, umesamehewa na Yesu. Toka, toka, toka na usirudi tena. Na wewe ambao hujaokoka, mkaribishe Yesu tu akupee maisha, maana dunia hii iko na shida nyingi. Sisemi hakuna shida, lakini mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umuokoa kwa yote. Heri uokoke, uwe na mtu unaweza kulilia. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naamini ya kwamba uliteseka msalabani kwa ajili yangu, ukafa, siku ya tatu ukafufuka kutoka kwa wafu. Na wewe ndiye Bwana na kupokea leo. Bwana, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. E Bwana, niokoe nikutumikie. Nijaze na Roho wako aniongoze. Asante kwa sababu umeniokoa, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeokoka na hata kuamini. Amen, amen. Wacha nikupeane kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu ni asante kwa hao ambao wameokoka na weka wakfu kwako. Roho wa Yesu wapokelee, waongoze katika njia zako, waongoze kwa kanisa ambao inatubu dhambi na ambao inakemea dhambi. Waoshe Yesu, watakaze. Asante kwa sababu umewapokea na utawaongoza kwa Roho wako, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na hata kuamini. Amen, amen. Asante kwa kunisikiza. Bwana akubariki na kupee thawabu ya nabii. Amen and amen. Shalom.